Unaweza ukawa unaishi maisha yakawa sio ya kwako. Mimi nasema wewe, lakini brother hapa anaishi maisha 100% sio yake. Sio kabisa.
Nimepata habari zako Pastor mara nyingi kwenye vyombo vya habari.
Ndio.
Kila nikitaka kuchukua hatua kukuone napata majaribu yasiyo ya kawaida. Mimi jana usiku kutoka Chunya kuja kuifuata familia, lakini ilikuwa sio lengo langu kwamba lengo nibaki kule niendelee na shughuli ambazo nazozifanya.
Ndio. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu kwamba kila ninachokiomba kwamba nije nikuone, angalau nisiseme kwamba nimekuja, ila wewe Mungu akuonyeshe kwamba nina shida gani.
Ndio.
Hata wakati ulikuwa unazunguka ukitoa huduma, na msihi Roho Mtakatifu akuguse ili uniguse na mimi kwamba nisishike redio.
Ndio.
Mwili wangu unafika mahali unatoa umeme sio kwa kawaida. Naweza nikamshika mtu akaspark kama boti ambayo inashona, na nikifika wakati ninaona nguvu ambazo sio za kawaida. Naweza nikamwona mtu ana majini. Majuzi nikiwa Chunya, mtaa wa kuelekea huku Makongoro, niko na kijana huyu, tumekaa sehemu ya nyika porini tunapofanyia shughuli,
Huyu hapa. Sawa.
tukiwa naye ni kijana ambaye namlea kiroho.
Ni nani yako huyu? Okay, sawa.
Sasa ndio nikiwa naye ukawa tulikuwa wengi, tukabaki mimi na yeye.
Unamlea kiroho. Okay.
Akapita, wakaanza kupiga kelele ndege wengi sana, wakapiga kelele kama wakiashiria kuna matatizo. Nikiwa naye nimeangalia chini, nashuhudiwa kwamba naye kuja sio mtu wa kawaida, ni jini. Sasa amefika karibu, nikaambiwa uje ushuhudie, mkono wake wa kushoto amevaa shanga nyingi. Nikageuka nikaona kweli amevaa shanga nyingi, lakini sasa wakati namtizama hatizami, anaangalia pembeni, akaacha njia, akapita kando kando mwa nyasi nyingi ambazo sio za kawaida kupita binadamu kama mnyama.
Ndio.
Kwenye bega lake amebeba fimbo ameegemea. Nikamwambia huyu kijana wakati alipofikia, nikamwambia huyu sio mtu wa kawaida, ni jini.
Ndio.
Akaniambia umejuaje? Nikamwambia kama sio jini basi tumfuate. Ile kitendo cha kuchukua hatua tumfuate, alikuwa na nguvu za kupaa sio kawaida. Sasa wakati tunamfukuzia nikikemea kwa jina la Yesu, tuliishiwa nguvu, vifua vikawa kama vimepasuka, akapotea, akatokomea kama umbali wa kilomita kama 6 hivi kwenye eneo ambalo tulipoanza kumfukuzia. Na eneo hilo ni eneo la kazi tunapofanyia shughuli zetu. Wengi waliokuwepo kama watu 10 waliondoka bila kujua tulikuwa naelekea, tukabaki mimi na huyu kijana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nione nashindwa kujitambua kwamba naelekea wapi, niko wapi na nafanya nini.
Ndio.
Nikitoa hela yoyote mahali ninapofanyia shughuli hairudi, na nikidai anakuwa mkali na anakuwa mgomvi, sio kawaida.
Hela ni yako.
Ni yangu mimi. Yuko bwana mmoja aliniambia nimkopeshe hela kama milioni 5 mwezi wa 4. Nilipompa ile hela ikawa ni shida, kama basi ananitafutia umauti. Ila kila nikiomba naona roho ambazo sio za kawaida kwangu, kama nina umauti unaonifuatilia. Nikiomba inakuwa ndio hivyo. Yaani walio wengi nao wadai inakuwa kama namchokoza nyuki kabisa.
Unachokoza nyuki mzinga.
Uko sahihi. Anayesema wewe sio nabii ni muongo, wewe nabii.
Hebu piga kelele kwa Bwana sema. Nenda pale madhabahuni kachukua maji mawili kwanza. Pale madhabahuni na mafuta. Mafuta iko wapi? Chukua maji mawili madogo, maji mawili ya upako na mafuta madogo. Alafu tutakuja. Hii nimekupa utajiri. Amen. Amen. Na hakuna atakayeishi ndani yako
Amen.
kwa namna yoyote.
Amen.
Hakuna atakayeshika kitu chako kwa dhuluma,
Amen.
na hakuna atakayekuonea.
Amen.
Sasa
Pastor, niseme kitu.
ndio,
Nilipofika maeneo ya hapa jirani, nilikuwa na hofu ya kurudi.
ndio ulikuwa na hofu ya kurudi.
Nikaona na muda umeenda, lakini wakati nataka kurudi nasikia ujumbe kwamba umefika.
Umefika sasa, nikashindwa kujitambua. Je, nakokwenda nitaweza kumuona? Nimemuona Ashazi mmoja nje akiwa kwenye nini Sunday ya kwa watoto.
Ndio.
Nikamsihi basi afanye kila njia japo nikuone. Akaniambia lakini jipe moyo, endelea kuomba, Mungu atakusaidia.
Utakutana naye.
Namshukuru Mungu.
Amen.
Nikiwa nimekaa mahali pale wakati unaendelea kutoa huduma, nasikia machozi yanauma rohoni, sio ya kawaida.
Ndio.
Nikiumwa roho ikiniuma kwamba Mungu akuguse unione. Umezunguka pale karibu mara mbili tatu unapita. Mara ya mwisho unakuja, naona mwanga kama unakuja kwangu.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hivyo.
Amen.
Yeye aliyekufa kwa ajili yetu, yuko hai kwa ajili yetu,
Amen. Amen.
atakufanya kuwa